Hebu tuingie katika Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati kuanzia hapo 4, Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 4, naweka msingi. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye moja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Nataka kama ningesomewa hapo ningefurahi. Nimesoma Kumbukumbu la Torati 6 na nikasoma 4 na 5 yake. Kumbukumbu la Torati 6 na nikasoma 4 na 5 hii.
Atĩrĩrĩ wee Isiraeli,
We Israeli ni hawa wana wa Israeli.
thikĩrĩria Jehova Ngai witũ, we wiki nowe Jehova.
Ehe. Ehe.
Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe, muoyo waku wothe.
Na nataka na ngoro yako. Yani hiyo, yani anaambiwa Israeli, we Israeli. Israeli kumbuka ni wale wote waliitwa na Bwana, ni wale wote ambaye wametoka kwa Ibrahimu, ni taifa teule la Bwana na linanenewa kama mtu mmoja. Wewe Israeli. Unaweza rudia tu.
Nawe we Isiraeli, thikĩrĩria Jehova Ngai witũ, we wiki nowe Jehova. Nawe enda Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe.
Upende Bwana wewe, ujue Mungu ni moja. Na sasa ni vizuri kumpenda na roho yako yote. Wanaambiwa watoe roho. Kutoa kwako vitu vingine inaweza kuwa na shida sana kama roho yako hujatoa vizuri mbele za Bwana. Na yeye Mungu anaangaliaga sana. Ile kitu macho ya Mungu inaangalia sana katika maisha yako ni roho hiyo. Maana mkumbuke, saa ile unaileta kwa Bwana, ni ya kwamba sasa haitapotea. Hiyo roho haitapotea. Ukiitoa kwa Bwana, kama vile ukitoa fedha kwa Bwana ama matoleo haipoteagi, roho yako ukitoa kwa Bwana haitapotea, haitatupwa. Maana kuna roho zitatupwa, zile ambaye ziko na wanadamu na wamejikasa, hawataki kuzitoa kwa Bwana. But every spirit, every heart, maana mara nyingine zinatajwa pamoja, ambaye imetolewa kwa Bwana haiwezi potea, na Bwana anapendezwa na hiyo. Bwana asifiwe. Roho yako kuitoa kwa Bwana, kusikia hujabakisha. Wakati moja kuna mtu alifanya kazi ya Mungu, lakini yeye akafanya roho yake ikiwa nusu. Tusome katika Chronicles ama Mambo ya Nyakati 25 mstari wa 2. Second Chronicle, Chronicle ama Mambo ya Nyakati wa pili 25 mstari wa 2. Mtu akikimbia anasoma ili tuweze kwenda vizuri. Na tunanena habari ya kutoa, lakini toa roho yako kwanza. Sijui nani amepata hiyo. Sijui nani asome. Kipata tu nasoma. Najua pia nataka mfungue Bible. Najua kuna persecution kwa sababu ya jua. Lakini nani amefika? Asome. 25 mstari wa 2. Akafanya, ama tuanzie moja. Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu. Unaweza tusomea na Kikuyu hiyo. Huyu ni mtu anaitwa Amazia, alifanya kazi ya Bwana.
Na rĩrĩ, Amazia aarĩ wa mĩaka 25 rĩrĩa aambĩrĩirie gũthamaka.
Ehe. Ehe.
Agĩthamaka mĩaka 29 Jerusalemu, nake nyina etagwo Jehoadani wa kũu Jerusalemu.
Ehe.
Nake agĩgĩka Agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova, no ndamekire agwatĩirie na ngoro yake yothe.
Hebu angalia sasa. Na hii ndio shida kabisa. Maana roho hakuitoa yote. Mungu anaangalia. Kama utafaulu kutoa hata sadaka zako na fungu lako vizuri, ile kitu ya kwanza kutoa ni roho yako vizuri kwa Bwana. Hii ndio problem imekuwa, maana mtu ametoa nusu roho. Yeah? Na tunaweza jua unatoa roho yako nusu namna gani? We can know. Unaweza jua. Na Mungu anajua. Ni kweli amefanya mambo mazuri mbele za Bwana. Nonga itadwa athuthuragia ngoro. Bwana asifiwe. Maana Mungu anaangalia kule rohoni ndani sana. Haleluya. Yeye macho yake yanachunguza kule rohoni, kule kilindini, roho imetolewaje? Bwana asifiwe. Ni vizuri kusikiaga roho yako umeitoa kwa Bwana vizuri. Kabisa wapendwa. Jambo lile lilifanya Daudi afaulu katika hata mambo yake mengi ni ya kwamba roho yake ilikuwa yote kwa Bwana. Na ndio Bwana akanena katika Matendo ya Mitume 13:22 ya kwamba na nimeona Daudi, nimeondoa Saulo. Saulo kitu ilikuwa, alikuwa na anointing, alikuwa na kila kitu, lakini roho yake ni nusu nusu kwa Bwana. Na kwa hivyo mara nyingine anasikiliza watu na anasema watu waliniambia, mara nyingine nini. Maana wakati umetoa roho yako kwa Bwana vizuri, kusikia Mungu ni rahisi sana. Haleluya. Maana roho Mungu yeye ni roho, na wale wanamwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Sasa ile umemimina roho yako kwa Bwana na umeitoa yote, wewe laini yako na Mungu ni through. Watu wanaweza kuona tofauti, lakini wewe unakuwa una shida, maana roho yako unajua umeitoa kwa Bwana. Haleluya. Roho yako umeitoa kwa Bwana. Ni kweli kuna misemo jirani, kuna misemo kila mahali, lakini roho yako umeitoa kwa Bwana vizuri. So Mungu alinena, nimeona Daudi, na akanena ya kwamba roho yake inanipendeza. In fact Kiingereza anasema a heart of my heart. The heart after my heart. Yaani roho ambayo inanifuata, roho ambayo imekuja sana, roho ambayo inanitaka. Haleluya. Nimeona roho. Na Biblia inasema hapo chini ya kwamba inanena ya kwamba anaweza kufanya kwa sababu roho yake inanifuata, ninaona anaweza kufanya all my will. All my will. Haleluya. Roho yako ikiwa imetolewa kwa Bwana vizuri, hakuna ugumu wa kutoa kitu sasa. Yeah? Haleluya. Hata wale wanapendanaga na roho wapendanaye. Mtu kama akikupenda na roho, hakuna shida hata wakati wote. Yeah? Mnanipata? Kwa hivyo ni vizuri kuona roho yako unatoa kwa Bwana bure kama unataka kufaulu. Na ndio Bible inanena, ukisoma hiyo tu Matendo ya Mitume 13, kuna mstari unanena ya kwamba na sasa alipomaliza kufanya yale Bwana alikusudia akalala. Kuna watu watakufa hawajamaliza kazi ya Bwana ile Bwana walitaka wafanye, si kwa sababu hawana bidii, si kwa sababu hawataki, lakini mioyo yao ni nusu. Halo? Mioyo yao kila wakati ni nusu. Kwa hivyo kutimiliza katika kizazi chako, maana Daudi Biblia inasema katika kizazi chake alimaliza ile Mungu alitaka afanye. Nini ilimsukuma sana? Ni ile roho yake ambaye alitoa kwa Bwana. Nini itakusukuma sana ukiwa kwako? Nini itakusukuma Hata kufanya hii kazi ni wakati umetoa roho kwa Bwana, lakini kama umetoa roho kwa vijiji na kwa watu wenu na nini, utatumikia huko tu na sikupenda, na usilaumu watu, maana give your spirit fully to the Lord. Then working for the Lord inakuwa rahisi sana, kutolea Bwana inakuwa rahisi sana. Unasikia umeshikana na Bwana. Huyu mtu anaitwa Daudi alipoendelea namna hii, ukisoma Psalms 86 verse 12, Zaburi 86, 86 mstari wa 12, neno nasomeka: nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele. Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele. Soma na Kikuyu.
Ngatho ndĩrĩgũcokagĩria na ngoro yakwa yothe.
Rudia.
Nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria na ngoro yakwa yothe, Mwathani, we Ngai wakwa, ndũũre ngocaga rĩĩtwa rĩaku tene o na tene.
Sasa unakuta saa ile umetoa roho yako kwa Bwana, wewe kwenda na Bwana na kumtumikia Bwana ni milele na milele. Utamtumikia Bwana in season and out of season, wakati umekubalika na wakati hujakubalika, maana umetoa roho yako. Anasema mimi nitakusifu na ni kwa moyo wangu wote, sitabakisha. Ninatoa moyo wangu wote. Wachani niwaambie hata waimbaji sasa wamekubali kuimba kwa mioyo yao yote, Kutoa moyo kwa Bwana ni rahisi sana katika huduma ile kuendelea. Kuna mada mmoja nilienda kwa mkutano wake, nikahapa ni kwenda wakati wa mkutano wake, macho hakuwa naye, lakini sasa anaimba mbele za Bwana, anaambiwa aimbe wimbo moja na ataimba hiyo, lakini anaimba na uwanja wote nguvu za Bwana zinasikika zikitembea, maana haimbi tu kwa mdomo, ni kwa moyo wake wote. Haleluya! Anafanya kazi kwa moyo wake wote, na Mungu anaona hajabakisha, na yeye analeta uwezo wake, na yeye analeta nguvu zake. Kwa hivyo wapendwa, ninawasihi toeni mioyo yenu kwa Bwana yote, ili mambo mengine inakuwa rahisi. Haleluya, rahisi sana. Mungu hatumikiwi na manusu manusu roho. Anataka roho yote. Hii tunasema hata saa ile unasema ni kuokoka okoka wote. Roho yako onyesha kwa Bwana yote, ili hata mambo mengine yasikusumbue katika maishani. Hata watu wakitambua wewe unapenda Bwana sana na roho yako yote, hawakusumbui tena, na kama watakusumbua hawataenda sana. Haleluya, hawataenda, maana hawawezani na wewe, hawatawezana. Haleluya. When you love na umetoa roho yako kwa Bwana, mwanadamu hakuna kitu anaweza fanya tena, hata shetani hawezi fanya tena. Haleluya. Bible inaongeaga habari ya Daudi na Jonathan, na inanena hivi ya kwamba ukienda nyumbani usome Samueli wa kwanza 18 kuanzia 1. Baada ya Daudi kuua Goliathu, Jonathani alipomuona, na ikasemekana ya kwamba baba yake Saulo amefurahi, na ya kwamba kutoka hapo Daudi hataenda tena nyumbani mwao, atakaa kwa nyumba ya kiufalme. Maana yeye alipenda Mungu kwa moyo wake wote, naye Mungu alimpa Goliathu, akaua Goliathu aliyesumbua sana katika Waisraeli wote waliogopa. Ukioneka mundu ngoro yake yari na Ngai thĩinĩ na warutĩte ngoro yake biũ. Haleluya! Maana hata ushindi wetu unatokana na hiyo roho yako kuitoa kwa Bwana. Vita ile utapigana hata na mashetani na mapepo na nini, inatokana na hiyo roho. Uwezo wa roho wako unatokana na kuipeana kwa Bwana.
Na Biblia inasema huyu mtu anaitwa Jonathani alipomuona, maana Yonathani hata naye roho yake alitoa kwa Bwana, alikuwa anapigana vita sana. Bwana asifiwe. Hata kuna mahali aliita watu akawaambia wabeba silaha twende, na akasema ya kwamba kwa kuokoa Mungu haijalishi kwa wingi ama kwa uchache, hakuna kitu inazuia Mungu kuokoa, aidha tuko wengi ama tuko wachache. Haleluya. Na huyo mtu naye akasema tutakwenda nawe. Lakini nasema Daudi na Jonathan, Jonathan alipoona, maana unajua vitu vinavutanaga. Niwaambieni siri leo, wakati umetoa roho yako kwa Bwana bure, na mimi nimetoa, kwenda na wewe ni rahisi. Halo, kutembea na wewe ni rahisi, maana kuna umoja fulani in the spiritual realm. Wewe kutembea na Mungu ni rahisi sana. Yeah. Haleluya. Biblia inasema huyu mtu anaitwa Jonathan akapenda Daudi kama roho yake mwenyewe, na imerudiwa hapo sana, enda usome katika grama. Haitakiwi irudiwe neno he like himself. Grama inakataa, lakini hapo imekubalika. Inarudiwa, inarudiwa kwa sababu amempenda kama roho yake mwenyewe. Hiyo ni upendo wa aina gani? Kwa hivyo Mungu anataka utoe roho yako bure kwake. Haleluya.
Amen.
Hiyo italeta mabadiliko mengi maishani. Maisha yako yatakuwa na utofauti. Hata kutumikia Bwana, hata kutoa masadaka na vitu vingine inakuwa rahisi, maana hakuna kitu. Ukishapenda Mungu na roho yako yote, hakuna kitu unaweza kumzuia. Haleluya. Kuna mzee mmoja alikuwa rafiki yangu na tuliingiana sana. Alikuwa anaongea katika nyumba yake mambo sitaki kukueleza, maana tuliingiana sana na mzee huyo. Kwa hivyo mnapoingiana na Mungu sana, wapendwa, nawaambia siri, utasikia raha, utasikia vizuri. Uhusiano wako na Mungu ni rahisi sana. Nataka nisome habari ya watu waliotoa sana, ikiwa karibu sana kumalizia, nina mengi lakini utanikubalia niruke niende katika kitabu ya Wakorintho wa pili 5, Second Corinthians 8, Second Corinthians ili ni 8 mstari wa 5. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hebu tusomewe hiyo. Wakorintho wa pili 5, no, 8:5, 8:5, yes, Second Corinthians chapter 8 verse 5.
Na magĩka ũndũ ũcio-rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegerereirie mangĩka. No rĩrĩ, nĩ kwamba maambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani, o na kũrĩ ithuĩ, tondũ wa ũrĩa Ngai endete.
Hawa ni watu wa Makedonia. Walitoa rekodi zao zikawa nyingi, tutaona vile walitoa. In fact walitoa wakawa wameshamusha watu wengine kutoa. Lakini hiyo mstari wa 5 kama Bible yako underline. Ile siri ilifanya watoe ni ya kwamba kwanza walitoa roho zao kwa Bwana, wakatoa bure, wakarudi wakatoa roho zao kwa watumishi, kwa mitume. Kwa hivyo mitume wakitangaza kitu ilikuwa rahisi kutoa. Maana nini? Moja, mioyo yao ndio walitoa kwa Bwana bure. Marutete ngoro ciao kwanza wega kwa Ngai, waliweka hapo mioyo yao, Na kwa hivyo kutoa kwao ilikuwa rahisi. Na ndio nakwambia leo mtu wa Mungu, when you give your heart to the Lord, ona nĩ ũiguaga agĩkwĩra ruta, tondũ aragia na thĩinĩ Ngai. Halo? Unajua nikupe siri, hamwezi enda na Mungu. Sikia sasa, hatua mbili, tatu, nne na hajakwambia toa. Maana yeye mwenyewe ni mtoaji, niliwaambia. Unajua mtu ambaye ni mtoaji atakufanya utoe. Lakini tembea na mtu hatoagi, utasumbuana, hata ile ulitoa utaitisha. So God is a giver. Mungu yeye ni mtoa. Na sasa nyinyi wote mjue mumetolewa na Bwana. Hata mimi ni kipawa ambaye mumepewa na Bwana. Maana siwezi kuwa na mambo haya naongea na sijatoa kwa Mungu. Na ndio Yesu alikuwa anasema yale na nena na ametoa kwa Bwana. Kwa hivyo Mungu ni mtoaji. Sasa hamwezi tembea naye na hujasikia akikwambia toa. Lakini utasikiaje na roho yako haiko kwake? Halo, utamsikiaje? Na Mungu hasikiagi tu hivi. Hallelujah. You hear God by your spirit. Mtu aiguaga Ngai na ngoro yake. Sasa kama hujaitoa huwezi sikia. Bwana asifiwe. Mtu asikiagi Mungu na hii masikio. Mungu anasikika na kwa kule ndani. Alafu sasa tunanena hapa kwa kutoka kule kwa ndani. Ndio Yesu alikuwa anaambia Mafarisayo, safisheni kikombe na mtoe sadaka za ndani kwanza. Maana usipotoa ya ndani inakuwa shida sana kutembea na Bwana wa mabwana. Hata kuishi maisha matakatifu ni shida. When you have not given your heart unto the Lord. Praise the name of the Lord. Unajua kuishi maisha ya utakatifu ni kujitoa, tunajitoaga. Maana unaweza ishi kama kila mtu, si ndio? Lakini kama roho yako umetoa kwa Bwana, unasikia ukiambiwa pita hii barabara, pita hii barabara, usipite hii, pita hii barabara, usipite hii. Unasikia ya kwamba Mungu, maana kuna mhubiri mmoja alienda Bible College, na alienda Bible College ilikuwa baya, maana Bible College hizi zote mzuri, ilikuwa na liberal theology, theology baya. Alipoendelea roho yake alitoa kwa Bwana, hata kabla hajaenda Bible College alikuwa amejitoa. Na sasa akiwa anakaribia kugraduate, kuvaa gown ili ya graduate, Mungu akamnenea usiku akamwambia, tangu umekuja Bible School na kabla hujakuja Bible School, ni lini tulitembea na wewe vizuri? Akaangalia akaona saa ile hakuwa Bible School, haku graduate, ikawa alisoma miaka mingi, akaenda kanisani bio. So roho yako ukitoa kwa Mungu, mnawasiliana, dhamiri yako inakuwa hai na mnatembea na Bwana vizuri. Haleluya! Kwa hivyo hata kutoa sio shida. Hiyo ni mambo rahisi sana, maana unasikia unahimizwa kwa ndani. Haleluya! Si hata kutangazwa tu, kumetangazwa vizuri, lakini already matangazo from heaven imekujia. Haleluya! Na ndio unaona watu wengine wananiombaga, nikubalie nifanye hivi, nikubalie nifanye hivi, nikubalie tu. Namuuliza ni kwa nini? Haleluya. Ananiambia Mungu amenisaidia nifanye hivi. Tayari usinikataze. Haleluya. Maana wewe ni kuhani. Sasa ameshughulikiwa huko. Hata mimi siwezi kumzuia. Lakini ni roho yako ukitoa kwa Bwana, maana wewe utakuwa unakutana na Mungu. Mikutano yako na maagano yako ni wewe na Mungu, na ikiisha unakuja vizuri na vitu vyako. Inamisha uso, mwambie Bwana, roho yangu nitakupatia wewe na sitakupatia nusu. Roho yangu ni yako. Nena na Bwana, nena na Bwana. Mwire Mwathani, ngoro yakwa ni yaku. Oh, haleluya. Ndukanomie ngoro yaku, mĩrutage wega kwĩ Ngai, mĩrutage wega, toaga roho yako vizuri. Roho yako toa kwa Bwana, mwambie wewe ndiye ulinipa, and I need to give my heart, I need to give my spirit unto you Jesus. Oh, rimashatari magloria, yote kwako Bwana. Oh, rimakatari na mazaya.
Oh Jesus. Oh makatara mamazoria rabozoka. Nitakupenda na roho yangu yote. Nitakuwa ninakusifu na roho yangu yote. Nitakutumainia na roho yangu yote. Uturisha tarababuzai. Oh Jesus Christ, Lord of Lord. Oh shatarababazai. Roho yangu nampa Bwana. Roho yangu nampa Bwana. Haleluya. Wangu nampa Bwana. Yeah. Nampa Bwana. Haleluya. Moyo wangu tusimame juu. Haleluya. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Hallelujah. Oh, ngoro yakwa nĩyenda Jesu. Oh, haleluya. Ngoro yakwa we nĩ mwega. Ngoro yakwa nĩyenda Jesu. Oh, haleluya. Ngoro yakwa, ngoro yakwa. Hey, hallelujah. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Roho yakwa nĩyenda Jesu. Hallelujah. Moyo wangu wampenda Bwana. Oh, hallelujah. Moyo wangu wampenda Bwana. Hallelujah. Moyo wangu wampenda Bwana. Oh, hallelujah. Ninataka uwe na dakika moja ukiwa umesimama, roho yako uikabidhi kwa Bwana. Ruta ngoro yaku wega kwĩ Ngai, rutaga ngoro yaku kwĩ Ngai. Amasia alitoa nusu, lakini wewe toa roho yako sana kwa Bwana. Ninamshangaa Mwokozi Yesu alipokuwa anamalizia kazi, akasema roho yangu naweka mkononi mwako Bwana. Iguaga ngoro yaku ni umeneanĩte wega kwĩ Ngai ili utumike kwa njia ya upana. Hakuna mtu wa kukuzuia kutumika. Unapopeana roho yako kwa Bwana yote, utatumikia Bwana vizuri na Bwana atakuwa ananena na wewe vizuri. Huyu Daudi alipeana, hakujali siasa zote, lakini alipeana roho yake na alitumika mbele za Bwana. Haleluya. Ukiwa mbele za Bwana, pengine unahitaji, ungependa tuombe. Nguvu za Mungu ziko hapa. Utainua mkono, tutaomba kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, thank you, thank you Jesus. Asante kwa mikono hiyo. Oi Ngai witũ Jehova. Rima ya takazarima kotoriana. Oh Jehova King, Mungu wetu, tazama watu wako uliyeita. Wewe uliingia mioyoni mwao ukawaita. Jehova, ninatangaza mioyo yao Jehova imiminiwe kwako, kama vile Hana alimiminaga roho yake kwako, hata roho hizi ambaye ni mali zako, na wewe unataka wakatumike mbele zako. How I pray, Jehovah King, you may touch their heart, Jehovah Father, you may touch their spirit, King of Kings. Gusa mioyo yao, gusa roho zao kwa jina lako takatifu, watengenezee barabara, maana wanasema wanaimimina kwako. Kutana na mahitaji yao, iwe ni kufanikiwa, iwe ni watoto wao, iwe ni magonjwa yatoke, na roho zao Bwana zikae kwako milele, zisifu jina lako milele, ili maisha yao yakanawiri kama ya wale walikuwa mbele zetu. Bwana, ninawaombea leo rehema zako, na nikiombea hata kila mmoja wetu roho yake, roho zetu Bwana siwe zinamiminwa kwako, siwe zimetolewa si manusu kama ya Masia, lakini roho zote ziwe zimetolewa kwako, maana tulipotoa tuliokoka. Tunataka kuhudumu mbele zako, tunataka kufanya mambo mengi, lakini Bwana wa mabwana, wachilia uwezo wako, wachilia nguvu zako kwa roho zetu. Roho zetu tumekupatia wewe, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. We come to the end of our service.